Dunga direct, but juu nataka kudunga polepole, acha tu nikuwekee hii kanini. Ai, kanasonga bwana, kana move. Kana move, kana move. Pumua tu na mdomo.
Eh?
Pumua tu na mdomo. Umesikia?
Mm.
Sasa.
What's up guys, how you doing? How you feeling today? It's your boy Charles hapa.
With Miracle.
And welcome, welcome, welcome to this channel. Karibuni sana. Karibisha.
Hi guys, how are you doing? Welcome back to our YouTube channel. Nimeona mkiniuliza kama niko sawa. Yeah, I'm good, I'm doing okay. Na tunashukuru sana, we are fine.
Very fine.
Yeah, na tunaendelea tu na jamii yetu vizuri.
So tumekuwa fiti, tumekuwa sawa for the past, ever since the last time ulituona hapa tumekuwa sawa. Si ndio? But of late something zikaenda mrama kidogo. Si unaona? Something zikaenda mrama kidogo, but like kila kitu at least we are continuing it. Unaona? So the other day, welcome for the new subscribers, karibuni huku. I'm Charles and she's Miracle and we are soon to be parents. Yeah, for the new subs. Just know that. Sawa. Na tunawapenda sana. We love you guys so much. Sawa. So recently something happened. Sijui ni coincidence ama ni nini, zili happen consecutively zikifuatana and hey, you cannot alter fate, si ndio? Kama ilikuwa happen, ilikuwa it happened tu. So the other day, yeah, there was this clip of someone here akiwa ameanguka, ameumia, ameumia magoti, ameumia. Ai, ai, ai.
Inaendelea kupona.
Takuonyesha tu magoti yake kabla tumalize. Na pia kiuno. Kiuno, unacheki hapa hivi ni venye hatuwezi waonyesha hapo. Okay, acha niwaambie ilianza hivi.
Tulikuwa tunaendea sapa.
Ni jioni hivi tulikuwa tunaendea food huko hivyo chini. And then ni ile sasa hata ili happen hata design hata sijui kueleza place tulikuwa tunapitia, like ni kamteremko tu kadogo, si ati hata nile imeslant tu kidogo tu hivi, kidogo tu hivi, kamteremko tu kadogo. He. Sasa mimi so ni mteremko tu kidogo tu hivi. So sijui viatu sasa ndo zile zilikosa, ama sijui kama mtoto ni mzito, ama sijui mtoto aliamua kucheza hiyo siku.
Kwani achezangi?
Aliamua kucheza sasa physically sijui sasa because hiyo place like ni rare mtu anaanguka aje. Unaona? So
I think ni COG.
Maybe hata ni hiyo COG venye ili change. Unasikianga venye like these pregnant ladies, like the center of gravity ina change sasa. So unaonanga alikuwa ananiambia nasikia kuanguka na nyuma akitembea tu kawaida. Mi hata nilikuwa nafikiria ni kuanguka na mbele sababu tumbo ni mzito.
Ni nyuma.
Ni nyuma. So mimi hata sijui, maybe ni hiyo COG ilileta shida hiyo siku. Because
Sidhani kama ni COG, I think maybe ni hiyo kiatu nilikuwa nimevaa ama unaona hapo mahali nilienda kukanyaga, maybe kulikuwa nako ka slope kidogo.
tulitoka tu sawa. Maybe
Na hiyo time huku umenishika mkono.
Wacheni niwaambie guys, mimi tulikuwa tunatembea, we are just side by side here, and then nilisikia tu mtu amebounce.
Niliamka mbio.
Nilisikia tu mtu.
Kulikuwa na watu nyuma. Ah, mtu mmoja.
Sasa mbona sasa si mtu ni accident tu imefanyika. So
Oh, mi nilisikia aibu.
guys, alianguka like alianguka na hii side, like hii side penye aliumia kiuno, si ndio? Ni hiyo side yako sasa.
Eh, hapa hii side hivi.
So kuanguka na side ya kiuno, sijui hii mguu yayo ya right ikapatana sijui na mawe chini, sijui sio mawe, Ni rough.
Ah, hiyo ni rough hiyo. Floor rough.
Sasa ikapatana. Tulikuwa tumeshtuka guys. Tulikuwa kwanza tukakaa hapo hivyo kando kiasi.
Kitu nilifikiria unajua ni mtoto.
Ilinishtua sana sana sana. Sababu mi nimeona ameanguka na kwenda hii side hivi. Si unaona? Alafu ukiangalia tumbo pia, hey. Roho ikaanza. Nakwambia hatukuongea. Hatukuongea. Straight. Tukatoka hapo straight hadi hosi. Mimi nilikuwa naona like venye nilikuangalia kwa kiuno like huku umeumia sana, tulikuwa tunahofia maybe huku umeguza mfupa ama magoti, nilikuwa naona tu imegwara na bado tunahofia isikuwa umeguza mfupa, so unaona. Ameshtuka, kila mtu ameshtuka tu, huyo amesweat. Nini mapua ndio hiyo, unakaa ni kama umemwagiliwa kamaji hapa peke yake. Kwanza hapa hivi, hapa hivi kusweat kabisa hivi. Hey. Mbio tukaenda tukaishia. So kwenda hosi tukashughulikiwa mbio mbio, ilikuwa very fast. Kashughulikia mbio mbio vizuri sana, very nikasikia vizuri hata niko but so, that time hata nilisawa, hata ningewaonyesha, but sasa unajua that time ni ile moment hata ufikiriangi, like vitu zina happen so fast. Zina happen very very so fast.
Hata hatukufikiria like tukaekae tuone kama mtoto atakika. Hapana. Tulifikiria saa hiyo.
Nakwambia. Dakika 2 tu hivi, oh, magoti mbio. Hata sidhani kama tulimaliza more than 10 minutes hiyo mahali pa kuanguka na kufika hosi. Ilikuwa less than 10 minutes, ushaanguka ushafika hosi. Unaona? Tulishughulikiwa mbio, mtoto akaangaliwa, kila kitu iko sawa. Hapa kwa kiuno ndio alikuwa amegwarwa kidogo, amegwarwa kiasi, si ndio? Siwezi sema Wewe.
Nani amegwarwa? Oh, nadhani unasema mtoto.
Hapana, si ni wewe. Hapa hivi kwa kiuno ndio akagwarwa kiasi, and sasa magoti. I think there is this video immediately after hosi, a small clip too. You'll see it. This clip here. Yeah, do you see guys this clip? So naona magoti ilikuwa imegwarwa, but si sana. Okay, hiyo time ilikuwa imefura. Nilikuwa nimefikiria, unaona this kaboni inakwanga hapa kwa nini, kwa magoti, like kamesongeshwa kando, ilikuwa inakaa hivyo, but kumbe ni kufura tu, si ndio? That was it. Sasa acha tutoke hosi sasa. After tumetoka hosi, si yeah, the night ikakuwa vizuri. Sasa kuamkia the next day,
Mguu haitembei.
Mguu ndio hiyo. We, mguu ni ngumu kutembea, like kumove ni ngumu, unaona? But uzuri ana recover tu vizuri. Ana recover tu vizuri. Na that morning nikiamka pia mimi ndio huyo, kukakuwa na shida ingine tena. Shida ya kwenda hosi tena. Waliniambia ni Oi, pole pole.
Ouch.
Nimemguza mguu. Pole. Pole pole. Sasa Sijui wakaenda wakani sasa mimi sasa nikaenda tena kizunguzungu nilikuwa nasikia karibu for more than 3 hours and
I think ni hiyo kushtuka tu.
Sijui niliamka kama kizunguzungu tu, like uko stable, ufeel poa, like una feel tu like you're not okay kabisa.
Au feel poa, like si normal.
Hai, kizunguzungu hiyo. And then mi nikaishia kwenda kawekwa dawa ingine hapo kubwa sana. Dawa ingine hapo kubwa sana. Nikaambiwa naweka mingi hivyo sababu ya kilo zangu. By the nimeongeza kgs by the way.
Ni kunikulia food yangu.
By the nimeongeza kgs. Nikaambiwa nawekwa mingi hivyo sababu kulingana na in fact unajua nilimuuliza aje?
Hiyo kitu ilinichekesha.
Nilimuuliza mbo hiyo yote inaingia kwa mwili yangu? Kamuuliza yeye. Akaniambia na mbona mingi hivyo? Akaniambia kulingana na weight yako. So akasema kulingana na weight yako hii ndio the size, hii ndio size unafaa kudungwa. Kadungwa sasa hata waliniambia nikidungwa hiyo nitakuwa sawa. It was very minor. Don't want to disclose, but it is just minor. Unaona sasa? That's it. That's what happened. Na ili happen design sijui hata vitu kama hizo zina happen zikifuatana, unashindwa kwani guy, kwani umekosea Mungu ama nini ina happen manze kwa life yako? Vitu zinaanza tu ku happen kama hivyo. But we are here to say and to tell you kila kitu iko sawa sahi.
Tulikemea hiyo pepo.
Na feel poa, ana feel poa, wewe mwingine ana feel poa, na tuko sawa kabisa. We are very okay. And thank you guys, thank you guys for the concern. Thank you for asking. Thank you, thank you, thank you sana. Hii journey si rahisi. Ukitoka ukirudi home, hey, shukuru Mungu. Yeah, should thank God. Si ndio? That's it guys. That's what we had for you today. In case you want, unataka kitu ingine, you can just comment below. We need to know this and this. This time tunawafanyia, this time tuko active. Guys, si mnaona tuko active, hata si tunajaribu. In fact, not mimi tunajaribu. She is trying sana. She's trying very sana to be in these videos and to do. She's trying guys. Ile wacha tumsifu leo kidogo. Si ndio? Mbona unataka kusifiwa wewe? Guys, that's it for today. We hope to see you. We hope to see you in the next video. Yeah, I don't have something else to tell you. Unless you do.
Yeah, tufike 50K.
Yeah, tufike 50K mwanzie. Pia si tumejaribu sana.
Before baby akuje.
Kimbia hadi tufike huko, si ndio? Just subscribe, make sure you watch till the end, make sure you share the videos.
Yeah. Again tulifungua nini? Nini? Inaitwaje?
We have our Facebook page.
Yeah, Facebook page.
Here it is. Here it is. I'm sorry naziweka mbele yako.
Mbona usiziweke mbele yako?
Nataka sasa. Okay, sawa basi guys, acha tutoe. Ndio hii iko hapa guys. Ndio hii sasa nimeweka hapa hivi. Thank you, thank you, thank you for being here.
Yeah.
Till next time, we love you guys.
Bye.